Katika majibu yake Mheshimiwa Waziri amezungumzia faida tunazozipata kwa kutunza haya maeneo ya urithi wa dunia. Selous ni moja ya World Heritage. Nilitaka kumuuliza waziri, serikali imeamua kujenga bwawa katika eneo hilo, bwawa la umeme, na naamini serikali ilifanya upembuzi yakinifu na kuangalia hasara na faida. Anaweza akaliambia bunge hili ni kwa kiasi gani tutaathirika na UNESCO baada ya sisi kuamua kujenga bwawa hilo, na kwamba tunapunguza ile dhana nzima ya urithi wa dunia katika Selous.
Ni kweli kwamba serikali ina mradi wa umeme katika mbuga ya Selous, na kwamba mradi mzima wa umeme katika mbuga ya Selous unachukua 1.8 ya eneo zima ambalo ni la Selous, na kwa hali hiyo utafiti uliofanyika kwanza hauna madhara yoyote ya uwepo wa Selous, na pili hakuna pingamizi lolote ambalo serikali mpaka leo imepata kutoka UNESCO. Kinachofanyika tu ni kuwaelimisha na kuwafanya waelewe zaidi kwamba uwepo wa bwawa hilo na mradi huo utaiongezea nguvu serikali namna ya kuifanya Selous iwe mbuga bora zaidi.